Baada ya kuwepo kwa tetesi kwa muda mrefu kuhusiana na mwanamuziki anayefanya vizuri katika soko la muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Shilole, kufunga ndoa na mpenzi wake Uchebe. Sasa leo imekuwa rasmi, ambapo usiku wa leo wamefunga rasmi ndoa wapenzi hao wa muda mrefu. Kumekuwa na stori za hapa na pale kuhusiana na mahusiano ya wawili hawa, ambapo ni hivi karibuni tu iliweza kuibuka tetesi kuwa huenda Shilole akawa amerudiana na mpenzi wake wa zamani Nuh Mziwanda, lakini baadaye Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kukanusha taarifa hizo na kudai kuwa Nuhu Mziwanda alikuwa anataka kumharibia kwa mpenzi wake huyo ambaye ni mpya Uchebe. Sasa leo usiku imekuwa rasmi ambapo wawili hawa wamefunga ndoa. Mwaka 2017 umekuwa ni mwaka wenye neema kwa wasanii wa muziki wa kizazi kipya, ambapo hii ni ndoa ya pili ikishuhudiwa. Tulianza na Dogo Janja ambaye yeye amemuoa mwanamama anayefanya vizuri katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Irene Uwoya, lakini leo Shilole naye anaolewa na Uchebe, kitu ambacho kama watu wengi walikuwa hawakitarajii vile, kwa sababu jinsi Shilole alivyokuwa akiwa katika mahusiano alikuwa akizungumza mambo ambayo yalikuwa hayatimii. Kwa mfano, ilishawahi kutokea Nuhu Mziwanda wakavarishana pete, lakini mwisho siku safari yao ikaishia njiani. Sasa kwa leo kuhusiana na bwana Uchebe imekuwa rasmi. Sisi kama Habari Kwanza tunawatakia baraka tele katika maisha mapya ya ndoa, na Mwenyezi Mungu awawekee wepesi kwenye safari yao ya maisha yao mapya. Na tetesi pia zinaonyesha kuwa Shilole huenda akawa tayari ni mjamzito, na ndio maana wamefunga ndoa hii, kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba itafungwa tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwezi huu, lakini imekuwa leo usiku ambapo ndoa hii imefungwa. Tukio zima, endelea kukaa karibu na Habari Kwanza, tutakuletea hapa tukio zima la harusi ya Shilole pamoja na Uchebe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video zetu.